Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Hongereni sana kwa kazi. Niwashukuru sana kwa kuitikia wito huu ambao Chama cha Walimu kimeona itakuwa ni fursa pekee kwenu kuhakikisha changamoto zote za walimu zinaisha leo hii kwa mkoa wa Njombe. Kwa naomba kipekee nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu sisi kama walimu kuleta timu hii na kuhamisha ofisi zake kuja Njombe kwa ajili ya kuwahudumia walimu, kwa ajili ya kuwahudumia walimu. Walimu oye! Rais oye! CWT oye!
Mimi ndio nawakilisha walimu wa mkoa wa Njombe kwenye kamati ya utendaji ya taifa ya chama cha walimu. Wenzangu wakusanya kero, nazipeleka, nazitetea, nazirejesha majibu. Zoezi hili lilikuwa ni programu ya muda mrefu. Tumejiridhisha, tumefanya utafiti. Dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kumaliza kero za walimu nchini, lakini kwa makusudi wako baadhi ya watendaji wa serikali aidha kwa kufuatilia wanapuuzia maagizo ya rais, na sisi tutazama tu tunaweza tukafuatilia, lakini sisi tunawaangalia hasa kwenye halmashauri watu wanafanya kazi nzuri sana, lakini wapo wachache ambao siku zote asipomnyanyasa mwalimu hajisikia vizuri. Mimi namwambia, mimi ndio mwakilishi wenu huu na makamu wa rais wa TUCTA Comrade Shabani Mbindwele ana network nzuri, anaweza kufikisha hoja yako popote. Na zaidi sana nawaomba walimu, huko tunakokwenda tukachape kazi. Sisi ni watu tunadai haki, lakini tunahimiza pia wajibu. Tukafanya kazi ili sisi viongozi wenu turahisishie kudai haki zetu, na mimi mwenyewe napiga kazi.
Wapo watu wale wenye fujo, wale wenye vurugu vurugu, wanapenda kuona chama kama cha wafanyakazi namna hii lazima kiwe kile chenye kelele sana kwenye media na vyombo vya habari, kinaonekana kama kinapasha misuli hivi, na wanadhani ndiyo kinaweza kuwa chama kinafanya kazi. Si sahihi sana kwenye nchi yetu kama hii ambayo imezisaidia nchi nyingi za ukanda wa kusini mwa Afrika na nchi ambayo tunatarajiwa na tunategemewa kwamba ni nchi yenye hekima nyingi na busara nyingi. Vurugu hazisaidii sana, na nchi nyingi zinaangalia mfano kupitia Tanzania. Kama kuna mtu hajui, akubali na ajue haya. Na sasa chama kiko kazini vizuri sana, mbele ya mgeni rasmi na mbele ya timu yote ya serikali iliyoko hapa. Nataka kuwaambia timu hii iko hapa kwa sababu chama cha walimu kilikwenda kuongea na serikali na serikali ikakubali zoezi la kufikiri tunakwendaje katika gharama mbalimbali za timu yote hii kwa mikoa yote ya Tanzania, tutafanyaje, itakuwaje, zote zimetoka Chama cha Walimu Tanzania. Sasa aliyekuwa na maswali na kufikiria vinginevyo asikie. Ni CWT, huu ni mkoa wa 11. Gharama zote za safari hii unayoiona kwa maana ya fedha ni chama cha walimu. Sasa tunawashukuru timu hii kwa maana ya kwamba wametoa gharama kwa maana ya muda, maisha yao, wameziacha familia, wamekubali kutembea na sisi katika mikoa yote, na huu ni mkoa wa 11. Tukitoka hapa tunakwenda kesho, ni safari ya kwenda Iringa, kesho kutwa tutakuwa pale. Baada ya siku moja tutakwenda Songwe, baada ya siku moja tena tutakwenda Mbeya tutakapokamilisha awamu hii ya tatu. Awamu ya kwanza tumeanza Kagera, tukatoka Kagera tukaenda Kigoma, Kigoma Katavi, Katavi Rukwa, Awamu ya kwanza. Awamu ya pili mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Awamu ya tatu ndio hii, tumeanzia Lindi, Mtwara, Songea kwa maana ya Ruvuma, tuko hapa Njombe, Iringa, Songwe na Mbeya. 2% yako kazi hii, nataka kuamini utaiona ina thamani sana kubwa katika utumishi wako. Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nataka kusema nini? Vyama vinavyotaka kuongoza dola, amini, wanaotaka kuongoza dola ni vyama vya siasa. Akishapatikana rais, anapatikana rais aliyotokana na chama fulani cha siasa. Sisi watumishi tunakuwa tunafanya kazi kwa niaba ya rais aliyetokana na chama fulani cha siasa. Kule kwenye chama cha siasa kuna ilani. Rais huyo anatekeleza ilani za chama chake. Anapewa ilani, anapewa katiba, anaambiwa tunayataka haya yakatekelezwe kwa umma wa Watanzania. Kwa hiyo kazi tunayoifanya inatokana na ilani ya chama kinachokuwa kimetawala kwa wakati huo. Mojawapo ni elimu. Ukipuuza, ukiwatendea makosa watumishi wa umma, umma ambao wanafanya kazi watumishi hawa kwa kumwakilisha rais wa nchi anayetokana na chama cha siasa kilichompa ilani, unawakosea watumishi wa umma na unaikosea ilani ya chama kinachotawala kwa wakati huo, unamkosea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
CWT ni kimbilio la walimu wa ukweli kabisa. Sijaona program kama hii kwenye vyama vingine vya walimu. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba walimu waachane na vyama ambavyo vinawanyonya au vinawatumia vibaya au vinatumika kuchafua CWT, wakae na chama ambacho kinashughulika na kero za walimu. Hapo vipi? Walimu, tutimize wajibu wetu kwa unyenyekevu, upendo na uaminifu. CWT ibaki na jambo moja tu, kutetea maslahi yenu na sio kuja kuwatoa polisi au mahakamani. CWT ikibaki na kazi moja inakuwa ni rahisi sana.